Kelechi alikuwa amepotea, uongo kweli? Amefanya ile album na Echo iko ndani ngoma mbili, Kelechi amerudi kwenye chati, si uongo. Sasa kijana amerudi kwenye chati afanya vizuri, sijakataa. Kama si ile album tungekuwa tumempoteza pia msanii mkubwa. Na yeye pia akatokea pale pale Kubwa Studio, uongo. Lakini sasa hii anafanya mambo, hata hivi juzi kati amefanya remix ya ile ngoma yake. Sababu ile ngoma yake ndio ililepuka. Mbona amefanya remix sasa hii baada ya album kutoka? Kumaanisha kijana amefufua maiti.
Bwana vipi, nyota ni taa na taa zimewaka, hakuna kuwasha indicator. Anyways, na Gavanga, mimi naitwa Captain Nyota na hii ni Captain Nyota TV, niko na Ian Pixel behind the cameras na leo niko na Abujubuju. Jamaa mnafahamu sana mwamba, niko naye hapa. Imebidi nifunge safari kutokea Nairobi mpaka Mombasa bwana, kwa ajili ya kuzungumza mambo fulani ambayo sasa hivi yapo kwenye industry ya Mombasa. Kama kuna kitu kinaharibika, jamaa anakwenda kuweka sawa vitu kama hivyo. Inakuaje?
Ah, poa sana.
Heshima yako mzee.
Ah, nashukuru ndugu yangu.
Mambo yanaenda.
Ah, mambo yanaenda, tushukuru hapa kule, lakini tushukuru tuko sawa, tuko poa. Mkazo kama kaa. Yeah man.
Bwana, tuko na jicho la tatu, third eye album ya kijana wetu Echo. Jamaa alianza tu hivi, najua watu wengi hawakuamini katika safari yake, lakini kiukweli ni kwamba mahali tumefikia tunaona kwamba kuna mataa fulani hivi. Kuna jamaa fulani kule Nyali ananiambia, anaitwa Matiang'i, anasema naona mwangaza huku mbele hivi. Sijui jajua kauli yako kwanza kufikia sasa.
Yani album nimesikia ni nzuri. Echo wamefanya vizuri. Kwa safari ya Echo mimi nimeona toka mwanzo. Toka akiingia Kubwa namuona, toka akiwa na Stem Shomoroni amepitia mengi. Hata ukiona mamake alikuja pale, ana sababu ya kufika pale yule mama, kwa sababu anajua safari ya ule kijana haikuwa rahisi kama si Kubwa Studio kumshika mkono na mpaka sasa pale amefika. Yaani ni hatua amepiga. Na kuhusu hiyo album, kusema kweli nimesikiza hiyo album na nikaona kwamba Echo amefufua maiti ambazo zilikuwa zimekufa. Kuna wasanii walikuwa wamekufa, walikuwa wamebaki sasa ni vichekesho, wanatukanana. Siwezi ficha kama Kelechi. Kelechi alikuwa ashapotea. Lakini amefanya ngoma mbili na Echo, sasa amerudi kwenye chati. Hata kuna ile ngoma yake ile sijui Ring Ring, amefanya remix. Baada ya album ndo Kelechi sasa amekuwa. Lakini kina Christophe walikuwa kuna kitu. Walikuwa washapotea. Sasa kina Christophe ndio za kuwasikiza, kina Kelechi ndio za kuwasikiza, lakini walikuwa kwa wamekufa kwa mziki. Echo amekuja kufufua wasanii. Na ile album amewafufua wasanii, si uongo. Ama unasema uongo?
Tunasema kwamba wewe unajua usinigeuzie interview kwa yangu.
Ah, anasema uongo.
Mimi sitaki.
Kawa yako tuonge kitu ambacho chiko na macho.
Bwana Chiko.
Kelechi alikuwa amepotea, uongo kweli? Amefanya ile album na Echo iko ndani ngoma mbili, Kelechi amerudi kwenye chati, si uongo. Sasa kijana amerudi kwenye chati afanya vizuri, sijakataa. Kama si ile album tungekuwa tumempoteza pia msanii mkubwa. Na yeye pia akatokea pale pale Kubwa Studio, uongo. Lakini sasa hii anafanya mambo, hata hivi juzi kati amefanya remix ya ile ngoma yake. Sababu ile ngoma yake ndio ililepuka. Mbona amefanya remix sasa hii baada ya album kutoka? Kumaanisha kijana amefufua maiti. Christophe amefufuliwa. Ule Trick sijui nani amefufuliwa.
Lakini siko sawa kabisa.
Alikuwa yuko toka fanya ile ngoma na ule dogo fulani wa mtu hapa kwa anaitwa nani?
Lavido. Lavido?
Lavido. Ile ngoma ilikuwa kali sana.
Sawa.
TK ndo alipigia beat ile.
Yeah.
Sawa. Ule dogo alinipotelea kwa macho. Mimi kwa ujue unamuona tu akifanya sijui vi comedy na kina Rubikache huko, sijui na kina Magwaya. Nashangaa sasa hip hop inakufa. Lakini ngoma nimesikia vile amechana, kijana amerudi vizuri. Sababu hii album imekuja kufufua maiti za Mombasa na kila mmoja akifanya naye kwa sahi anakwenda juu. Naomba ndugu yangu Masauti pia afanye na ndugu yake, Idi afanye na ndugu yake, Roji afanye na ndugu yake, Kigoto afanye na ndugu yake, na chati zao zitapanda juu. Sasa hii ile ndio nuru. Hawezi sasa utatajia nani? Ah, nitajie. Nitajie. Wewe kuona pale ile launch wasanii wote walikuja pale. Kwa nini walikuja? Kwa sababu kijana sasa hii ni wakati wake. Kubalini huu ni wakati wake. Na yule kijana ana roho mbaya, anapeperuka na wana. Sasa wana ukimshika mkono unaenda naye. Sawa. Kelechi si mjinga kwa Kelechi sio wasanii wengine, mbona kumtukana ule? Wasanii wengine namsikia Kelechi, wapona. Mbona sababu unajua hili ndio jembe ambalo linakuja kwa sasa. Ukiliponda unakuisha na unapotea kwa hii industry ya muziki ya Mombasa na East Africa. Kwa sababu kijana hata Diamond na kina Harmonize, kina Chameleone wanamtambua sasa hivi. Nani msanii Mombasa nani? Mtaji.
Sasa mimi ndo nilikuwa nataka kukuuliza swali wewe, unitajie wasanii watatu bora Mombasa.
Mimi unajua hii interview yabidi nibadilishe nikuelezee kwa sababu wewe ndio ongea nao wasanii sana.
Ah.
Nani huyo?
Eh bwana.
Oh!
Oi.
Na mwaga nyodo, la na mwaga fact.
Okay.
Hii ndio fact na hii ndio vile inavyofaa kuwa.
Eh.
Shikana na Eko utoboe kimziki. Mchukie Eko, maisha yako ya mziki uache uuze smoky na fresh water.
Eh.
Nishasema. Mimi sina chuki na mtu. Na mtu anachuki na anapiga zoezi mbaya.
Yaani kwamba uko tayari kwa chochote yani.
Ukija kwa mkono nakupiga, ukija kwa mdomo nakupiga, ukija sijui kinini kule tena. Yaani mimi niko fit, physically fit. Na mimi naongea fact. Eko amekuja kufufua maiti zote za wasanii waliokuwa wamekufa kimziki Mombasa. Hiyo ndiyo ukweli. Yeah man.
So do you think kwamba ni Kelechi alikuwa anaogopa kwamba asingejitokeza tena na hizo ngoma angeuliwa kimziki na Eko?
Angekuwa amepotea. Angekuwa amededi. Alikuwa shadisappear. Sasa hii lakini Kelechi yuko juu sana mpaka alipanda kwa stage pale. Kwa nini alipanda kwa stage? Sababu anajua kijana anafanya mambo. Mimi nilikuwa nimekufa maiti, lakini huyu kijana amenipa tone la maji. Ameramba, ameamka, amepanda stage. Umeelewa? Na sasa yuko vizuri. Ile wewe ukitaka kujua mchizi alikuwa kwa Melosti, angalia ile video yake, ile ngoma yake alifanya ile sijui ring ring. Alifanya lini? Amekuja kufanya remix lini? Jiulize maswali. Hii industry tumeanza toka kitambo, tunaijua. Ukipotea tunakunusa na umepotea. Ukifufuka tunakunusa na umefufuka. Nyashinski alifufuka, sio kwa amededi.
Kweli.
Uongo kweli? Lakini amefufuka akarudi vizuri. Sasa si ati Kelechi nikisema amefufuka hata anarudi vizuri. Amefufuliwa akamatie aendelee. Yeah man.
Sawa, bwana, hapo kwa Kelechi ulikuwa umetaja ukisema kwamba kuna baadhi ya wasanii walikuwa wameachiwa kelele tu, wapige kelele, lakini sasa hivi kwamba wamerudi. Do you think branding ya Kelechi iko sawa? Kwa sababu nimekutana na comments nyingi sana watu wanasema kwamba Kelechi kupiga kelele kwake kuna mharibia, na wewe uko mitandaoni unaona hili. Do you think ni kweli hivyo kwamba anajiharibia kibrand?
Hakumharibi kabisa. Yule toka Likoni kule. Likoni lazima upige mauti.
But hakuwa hivyo kipindi kile akitoka na ring.
Sasa hii kidogo unajua ukishakufa ukoa unakufa lazima upapatike papatike roho ikiwa inatoka. Sasa wakati ule kwa kipapatika papatika ndio dogo yako akaja akampa tone la maji na akaamka sasa na ndo anasonga fresh. Amekubali kwamba kuna wakati ilikoko kidogo lazima nipigie mdomo ndio watu wajue bado niko jamani, sijakufa jamani, niko sijakufa. Lakini sasa hii anasonga kwa sababu amerudi nyumbani pale inafaa. Huwezi kunya kwa sahani ulio pewa nyumbani ya kula, hata unaenda unakunya kwa sahani. Lakini sasa amerudi na amejelewa, na sasa sio mambo mafanya.
Anafanya sana, anafanya sana.
Wafanya ama wafanya.
Anafanya mzee.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa yaani siku yote ndugu yangu, hata pale kwenu nyumbani usije ukashuta mamako na babako kwa hapa tu ukashuta alafu ukasema unarukaje ushuzi? We, kitakuramba. Kitakuramba my friend.
Haina panga bwana.
Unakwambia kitakuramba.
Sa before tuzungumzie jinsi ilivyokuwa ile album pale, kwa sababu niliona na nikaambiwa, kwa sababu sikuwa mimi, nilikuwa sehemu kidogo na lakini nilielezea pale.
Hata mimi pia uko siku lakini pia nimerudi.
Kulijaa sana.
Kulijaa kuja.
Ndio hivyo sasa nataka tuzungumzie hiyo issue.
Kwani watu miaka bambe au watu mia smartphone?
Niliona kumejaa ndo nakwambia sikuwa, lakini nimeona kule kila kitu.
Kulijaa.
Nataka unitajie wasanii watatu bora, yani wa ranki huu mimi namweka namba 1, huu ya pili, huu ya tatu.
Siweki namba 1 wala namba 2, naweka wale bora.
Bora.
Bora. Msanii wale bora wale huko huko pwani.
Nataka ukanda wa pwani tu. Ukanda wa pwani yani.
Masauti, Idi Singer, Kigoto, Mercury, sawa, Roji, sawa, Kelechi, Eko. Au wengine Lavido. Lavido yule dogo, si ndio?
Dogo yule. Ana ngoma mpya inaitwa Call.
Yule. Yuko vizuri. Namuweka kwanza, namuweka namba 1 kwa sababu ni mwanangu wa mbavuni na ni mkali. Sawa, kwa sababu katika namba nataja namtajia namba 1 peke yake. Au wengine sasa watajipanga pale wataku. Au ndio wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi. Hao wanafanya vizuri, wao nitajie msanii Dogo Rich usimsahau. Si msanii wa sasa Dogo Rich. Dogo Rich ni vet, ni legend. Dogo Rich ni legend yule, legendary yani toka kitambo. Tumeanza naye, tumemwacha na bado yaendelee, yasumbua. Umesikia ngoma yake na Mr. Seed?
Lala ile.
Yasumbua, yasumbua yule hata kuzeeka yule. Yaniudhi sana.
Lakini Lakini Dogo Rich mbali na kwamba ni mkali tunakubali, but tulitegemea kwamba akienda pale Kaya Records na uongozi mzima wa Kaya atapanda sana kwa spidi ya kasi, kwa sababu ni media, ni moja kati ya media kubwa hapa nchini Kenya, but watu wengi wanalalamika kwamba alienda kule but hatuoni matunda yake. Wewe una mtazamo gani kivyako wewe? Kwa sababu unamjua kutokea muda.
Wajua nini? Mti autoe matunda ati kila mwezi matunda, kila mwezi matunda. Lazima kwanza uchukue time ndio utoe matunda, watu wale, ukauke, uchukue time utoe matunda. Sasa yale matunda sasa umetoa matunda hiyo ya Mr. DC, unaona Mr. Seed, ile ni mbegu. Nikiambua ila
Ilale.
Dogo Rich huyo akapepea, uongo kweli?
Kweli.
Sasa tulieni, wakati bado unakuja. Dogo Rich atafanya, Dogo Rich yule ni mbaya. Yule nishaikuwa napita pale kwa nje nikamsikia imba bafuni, nikasema usi Michael Jackson amfufuka. Kumbe Dogo Rich yuko vizuri.
Eh bwana. Lakini unaona kuna nini kinaendelea huko? Kwa sababu ukiangalia alitoka Caroline Mkamburi pale Radio Kaya na Kaya, akatoka huyo meneja wake kabisa. Kwa hivyo akawa sasa hivi Dogo Rich hana meneja. Leo ametangaza producer wake official pale Kaya ambaye anaitwa producer Melody, ametangaza kujiondoa pale, lakini hajataja sababu.
Dogo Rich amejiondoa.
Si hajatoka, yeye yuko, lakini meneja wake alijiondoa. Kwa hivyo yuko pale lakini hana meneja ambaye sasa hivi ameweza kutambulishwa. Producer wake sasa hivi producer Melody naye leo ametangaza kwamba amejiondoa pale Kaya Records na Kaya FM, vitu kama hivyo. Unahisi nini kinaendelea hapa?
Unajua ndugu yangu, katika kampuni kuna issues ambazo waga zina happen. Kujiondoa kwa mtu pale usifikirie ati kajiondoa ati ana raha. Saa nyingine kafutwa, lakini anasema nimejiondoa, kumbe kafu. Umeelewa? Lakini akija huku nje, nimejiondoa bana, wale walipi sijui nini na nini, kumbe kafutwa. Yatakana ingie kazi saa 2, mchizi waja saa 4. Mchizi ambaye hii kazi atakana iishe hii wiki, yakwambia bado sijui kuna mastering sijui nini na nini ile beat, ushaona? Mwekezaji akikuangalia hivyo zengwa na pesa yake, ndugu yangu, atakustopisha kwambia bana, iendi hivi. Nitafutie kijana mwingine mzuri ambaye anaweza kuwapa serious na maneno. Huyu ndo anatuvuta chini. Sasa ukisema Dogo Rich aende, labda sasa kwa hao ndo walikuwa wanafanya. Ndio maana yake wametolewa, sio wamejitoa, wametolewa. Waende wakahangaike. Yeah, watahangaika wewe maisha sasa we. Watahangaika, wameondolewa, hawakujitoa. Wewe kujitoa mali wapata pesa. Na waridhika.
Ilikuwa ngumu labda, lakini kama umepata
Sio walipo uko mali, wewe kazi yako ni kusimama tu na kwa kusalimia watu mpaka waingia saa 2 watoka kitu kama saa 11 wewe salimia watu, hiyo ndo kazi yako. Walipo 100,000 utachio kazi.
nitaachaje mzee baba, lakini ikipata
Waweza ita paka watu, yani njoni niwasalimie pale ndio inaonekana anachapa kazi, uongo kweli?
kweli, lakini kama imepata sehemu nyingine ambayo kuna donzi kubwa kushinda hapa, si fresh najiondoa.
Ndio hivyo. Naenda kafanya basi, usiseme. Usiseme ati umejitoa. Sema ambia tu kweli bana, nimepata mahali pengine ambapo unalipo fresh, nimeona hapa niache hapa niende pale. Usiseme nimejitoa. Unajua kujitoa hiyo inaonekana ni wewe umefika sana na bado hujafika. Hii game ni kubwa, keki ni kubwa. Kwanza sema tu umefika. God damn it. Hakuna mahali utaenda. Kila mtu ataona huyu pia anaweza mpa kazi hapa na tufukuzia tumepata kama tenda ya kazi fresh hivi na nini, alafu mchiza akajitoa katikati. Usiseme umejitoa. Sema nimepata mahali pengine nimefanikiwa, na ukitoka pale usitoke na ubaya. Design kama vile Rayvanny alivyotoka Wasaa.
Sawa.
Lakini vile Konde alitoka ni kichwa kichwa kibo. Na mabomste na ndo unaendesta unatangulia. Yama.
Sawa, before tuje kwa projects zako mwenyewe binafsi uzizungumzie. Bwana tumalize na hichi kipengele cha hiyo show ya Echo pale. Show ilijaa mpaka ikafikia time sasa wakabadilisha. Ilikuwa ni bure lakini ikaambiwa watu wanalipa pale. Wanalipa. Yaani kumejaa sana pale. Izungumzie kidogo.
Wajua watu wa kutegemea vile. Wasanii wengine walikuwa wanategemea hii kitu ita flow. Hawakutegemea. Na hawakujua kuona pale kuna watu walikuwa wamefufuliwa. Lazima kuko wafi. Sasa pale kulijaa paka kafika mahali. Si ati watu walikuwa wanaingia bure. Ili yani vile kuko hivi. Watu walifika mara kwanza walipe sasa. Watu kuingia bure. Walioingia bure wanajijua na hiyo si tabia nzuri. Next time watakula mangoto.
Sasa ilikuwa ni njia ya kucontrol crowd ama vipi?
Yani crowd ilikuja. Wajua Echo kusema kweli Echo TikTok sasa msanii wa Mombasa TikTok ambao ananyamba ni Echo. Uongo kweli?
Echo anafuatia pia Kelechi yumo ndani humo.
Kile chizi ndo nakwambia kafufuliwa na ule dogo. Ama unielewi? Lazima awe ndani.
Lazima uendane kwa sababu dogo kamfufua. Kilichokuwa ameshaisha. Sasa kwa kila msanii akipita, ukidisimaini, ukanibali ananiambia nini? Ushaona? Unakuwa na depression. Unaanza kukufa. Unajua mwanaume anakufa ndani, lakini mwanamke anakufa nje. Sasa mwanaume anakufa ndani waga asemi, akitoa anatoa uchungu, akitoa anatoa uchungu, na unapata mtu ameenda amejiangi, amefariki, amekufa, amezikwa, watu wamekuja wamekula pilau, tumemsahau. Tunampost TikTok wapi, Facebook na imetoka. Lakini kijana sasa Kelechi lazima afanye vizuri sababu yuko na unajua Kelechi mimi nampenda kitu kimoja. Yajua kuning'inia na kitagaa. Umeona hichi kitagaa changu akaenda kashika.
Fresh ya.
Cha dogo dogo na dogo sasa yuko vizuri unaenda naye. Lakini ungesikia mambo mengine hapo. Ah we. Wasanii mimi nimekaa huko wasanii wamechizika mzee. Wasanii wanachizika. Wakawa umepata fame nini una jina kubwa alafu una kitu. Wakawa peke yako wafikiria mazee mimi mazee wadedi. Mimi nakwambia serious, hiyo usicheke. Hiyo ni serious.
Serious?
Wasanii huku depression inawapiga. Unatoa kingoma chako una post mazee. Watu 200 ndo wana view. 10 days wafikiria hey.
10 days.
Wafikiria hey, nimefanya nini mpaka wapigia mtu simu sasa hutaki kuachia ngoma. Na hapo mwanangu umewekeza video kama 30K, audio 20K, 50K imeenda na maji. Hiyo 50K si ungefungua hata biashara ya viazi. Ndio hivyo.
Umesema nisicheke. Do you think hiyo ndo sababu ambayo ilimpelekea Chikuzee kutangaza kwamba ameacha mziki?
Kuhusu Chikuzee naye pia kocha aje aache ule naye, Chikuzee naye aje aacha mziki, amemwachia nani? Atuambie ule amemwachia tujue amemwachia nani? Aje aache amepumzika. Tunakwambia hiyo depression. Usiongee vitu ambavyo si ni kubaya baba. Sasa Chikuzee si ati ameacha mziki, ati amesema ameacha, aje aacha. Yule sasa akachukuliwa akapelekwa studio tu hiyo imba. Sasa akachukuliwa tu kuna video hapa studio hii imba jamaa video hii location tafuta. Ataimba atafanya video ameacha hapo.
Hajaacha.
Sasa tutuambie ameacha. Atuje tutangazie pale wapi tunaondoka ground pale, aite mkutano gavana, maseneta, wapi ma MCA, wasanii wote waweke pale, ambie bana mimi nimeacha mziki na sitaki. Ndio tutamini ameacha mziki. Lakini ule kusema tu social media nimeacha mziki, ameachia nani? Nani amesema mwachie?
Amesema tu ameacha, hajasema ameachia, ameacha.
Amemwachia nani?
Unajua waseta ameacha demu.
Unajua kuna dogo fulani huyo alikuwa kwa video ya jamaa fulani, alikuwa kwa video za kitambo hizo aliapia kwa hizo video. Sasa video zenyewe zile za magangster shit nini zikawa kwa YouTube kitambo, na kwa miaka 15 iliyopita. Juzi kati ameokoka, amemfuata yule msanii amemwambia zile video niondoe. Niondoe kwa zile video bana, mimi sitaki kuonekana pale, mimi nimeokoka. Ataondolewa vipi?
Na magic.
Umeelewa? Sasa ndo kama vile Chikuzee kwamba ameacha muziki, wamwachia nani?
Achia wenzake.
Akala upumzika, usitome umepumzika. Basi hujaacha, sema umsaidie uzamwandikia eko.
Amewachia wenzake kina Eko kina wasanii wengine.
Amemwachia nani? Nani amemwambia basi aimbe taarabu, kuna ngoma za uzee bango, aende kwa tumsikia, sasa hiyo fanya bango. Sasa hiyo fanya taarabu, utajua haizi ache yule wimba kila masaa, Chikuzee penda muziki kama kitu kingine hakuna, mwachie nani?
Okay.
Sema tu, sema mwachia mtoto wake yule msichana amtrain tujue amwandikia. Lakini tujue yule muziki wa babake ndio umeenda kwa mtoto.
Sawa bana, haina vanga. Tuingie kwa project zako mwenyewe binafsi sasa hivi. Tumefikia wapi mzee?
Project gani?
Zako wewe mwenyewe, yani mishemishe kwenye sanaa. Sio useme project gani?
Mimi si unajua mimi ni bonge la actor na bado naendelea nini.
Yeah. Ndio sasa.
Kuna issue hiyo very soon natakana niingie Tanzania Mbeya kule. Mambo ya acting, vipindi vimechaguliwa yes. Hiyo tu same, yani mambo ya muziki kidogo nimekaa mimi nani ni kuwapakua na kuwala na kuwatapika. Yeah man. Yeah man.
Nauliza hivyo kwa sababu nimeona waigizaji wengi Kenya, hasa sasa kwa upande za juu Nairobi, wanakuja na project zao binafsi tofauti na kule ambako wanafanyia kazi. Unaona kama Eddie Butita pale amekuja na Nastoto, ameachia, kuna huu manzi mwingine Disco Matanga. Unaona kuna hivyo, yani watu wanakuja na project zao na ni maba mdogo hivi. Sasa sijui huku kosi inakuwaje.
Na toto inaonyesha station gani?
Sio kwamba ni station, lakini ni mitandaoni vitu kama hivyo.
YouTube, si umeelewa? Ile kitu naweza sema wakati wazee ushafika wa kupumzika, waachie vijana. Hiyo tu. Ama sivyo tutatoa naibu hapo. Wakati wa wazee kwenda kupumzika nyumbani, waende ocha, wa relax, vijana wafanye mambo. Sababu hizi TV za tutaka sisi sasa hii. Ama sivyo wataenda na aibu.
Hilo ndo langu tu. Sababu ile kipindi cha Butita chafachiwe kwa TV. Uongo kweli? Mbona chiko YouTube?
Labda makubaliano tu.
Makubaliano na YouTube.
Na mtwaje na hao wenye TV wenyewe.
Kwenda vizuri. Wakati wa wazee kwenda nyumbani umefika. Amo sivyo tunawabandua na aibu. Hilo ndo langu. Yeah man.
Sawa, mimi nataka udescribe the state of music sasa hivi upande wa pwani alafu tumalize.
Mziki wa pwani sasa uko vizuri tu ama semaje?
Wewe ndio uelezee na nini zake na facts zake.
Mziki wa pwani mimi naweza sema watu wakazebuti tu. Yaani bado yani governor, wacha kwanza hii nitaka ende kwa governor. Hii nitaka ende kwa governor. Hakuna kucheka, niko serious na maneno. Governor, tafadhali nakuomba. Mogoka umeuzuia, sawa, mogoka umeuzuia, tukatai. Vijana sasa hii hawali mogoka. Governor, hatuna hata TV bwana. Hatuna TV mzee. Mbona hatuna TV? Kwani TV zilikuja ilienda? Na ilikuwa ni ya mtu binafsi ile. Basi hata tujue hii TV ni ya governor bana. Hatuna hata TV. Kisumu na TV yao ile Lolwe. Ukienda Central kule na TV zao, hatuna hata Pwani TV.
Kuna raia. Kuna raia.
Raia oneshapi? Raia ni mtu binafsi mzee. Tunataka TV. Governor, tunataka TV yetu, channel yetu.
Wataka itweje? Wataka itweje?
Hata tuwe Mombasa TV ama MTV. Bado tunajua ni Mombasa TV. Sawa, hatuna mzee.
Yes, Captain Nyota TV fresh.
Captain Nyota TV sasa wewe ukiajiriwa pale utakuwa utaleta haya.
Sasa niajiriwe vipi na mimi na TV ya kwangu?
Hii kipindi chako, hii TV ya kwako TV. Lakini sasa uko ile TV ya pale, ufanye kazi pale. Hiyo idea yako kwenda kupeleka pale kuunganisha na governor, hamjengi kitu kubwa.
Shauri huo.
Uongo.
Tunaua, hatupigi hela hapo.
Upigi hela na governor sasa.
Tunapiga hela.
Sasa mbona?
Sasa wewe ulikuwa unamwambia hela.
Ndio namwambia governor, ndio kwa sababu ukaingilia kati na mkuelezea ili governor aone na kuchapa ndio ifikie kwake, umeelewa? Ni hivyo mzee, hatuna mzee. Kuna ma products zingine za huku pwani kama vile Pwani Oil Product. Advert zapigwa wapi?
Kwingine ba.
Mombasa Cement wale. Advert zapigwa wapi?
Wasanii wetu hawana brand hata moja wanafanya nazo kazi.
Ndio ukisikia msanii kama ule msanii amechizika, usiseme ati kachizika ule, yamemfika mwisho.
Kweli.
Yamemfika mwisho. Mtu akichekiva kwa mko asubuhi nothing. Ikifika lunch nothing. Siku imepita nothing. Kesho asubuhi akiamka ataenda apige chang'aa mzee. Chang'aa 30 ampata kimia na mogoka wake wa 50, bigiji zake za mbao bigiji mbili. Kiwashikishe huko akifikiria tu, aandike mistari, mwisho anza kutukana paka waheshimiwa na hasira. Umeona?
Okay, kifami.
Usitaje Makeke family, rudiuni mwanangu. Mwanangu wa mbavuni. Yeye mwenyewe anajua.
Sio bana. Bwana hapa mimi naona kama wamesikia kabisa hapo.
Sasa hapa kama hujasikia, watasikia. Angalia. Na paka wasikie. Bana, hivyo ndio iko bwana governor. Yote tisa vijana sasa wanalalamika mogoka. Basi waacha hata wakikaa maskani pia wakuwa wanaona vitu za huku mtaani. Ushaona? Na ile mwanangu dida mtaa wetu ule, ushaona? Mimi nilifanya K24. Nilikuwa naona mzee. Tukienda ile ya edition ready map. Tuko live mtaa fulani, watu wanakuja wengi wanaja hapo, hey, mtaani kwetu kwa unashika kwa TV, ushaona watu wako wanafilio. Lakini kwetu hakuna. Sasa hii kuna mtoto amezaliwa hapa, hajui Junda kwa kaa vipi. Kuna wasanii wako Junda wajua? Hawajui. Hii yako sasa hii mpaka uwe ndio zo TV yako watu waanze kuiona huku wakufuate huku. Lakini kuna vile mwanangu una kipindi chako utajua ni Sharan, ushaona? Kuna mtu ana uwezo wa nini? Wa bando, ana wifi, atakujua wapi yeye? Nyota uongo. Sasa ndio hivyo, tuwe na TV yetu. Ushaona? Tukishakuwa na TV yetu mzee tupige, angalia. Mzigo utakuwa fresh. Kama pale nani ile album ya Echo amfanya pale. Baada ile album hakuna hata TV ati muoneshe ile album ati oh kuko na album yafanyika. Angalia tu Harmonize amelaunch album yake rahisi. Ndani. Heko amfanye ile hata gavana kudunda.
Kati MCA
Amedunda wapi?
hamna.
Wanakuta hawa ni wale wajaba. Umeona ambao ifai.
Na wakati huko Shaban jaba, lakini watu walisho na watu kwa wachonge. Mbona? Mbona tuongee tu ule ukweli mzee. Hapo msema ati oh jaba ndo lachizisha watu. Lakini brother, depression ndo lachizisha watu. Vijana wengi sasa hawana kazi. Kijana yenda huko Makatari, Dubai huko. Akienda huko yani akija yeye na hasira. Bado yani yeye akienda kule anaonekana wewe ndo sasa wewe ndo utatufanya tutoboe familia. Kijana mmoja anakuwa na majukumu kibao ya familia, yeye mwenyewe pia ako na ushaona. Haiwezi hiyo huko haiwezi mzee. Sasa hii Mamora amepata dili. Hawa watu wa kaunti wamepata dili. Wakuona wachonga wewe mwenyewe nini zimekushika mzee nini nani uko andas. Wasikia kamata huyo, yabidi mchizi wa meza. Yapata na appendix. Yapata na appendix unakatwa tole uchafu yafariki wafa. Yaani mambo kushtua alafu jaba, watu wa jaba wanakuambia jaba lipendi taharuki. Sasa unaposhtuliwa kamata hiyo. Wasikia sasa uenda mbio na kama rudi nyuma. Haifai bana. Sawa, zuia jaba alafu pia vijana pia wapate kazi nyingine. Ndugu yangu si vitu vya kucheka hivyo. Vitu serious. Ndio hivyo. Ndio hivyo bana gavana tu kama umenisikia, mimi ni kijana, yani mimi ni actor, napenda kupiga story na mabeste zangu. Na mtu yote ambaye kama nimeongelea kama unasikia nimeongelea mbaya, we kaba, kwa sababu ukija kivita nitakupiga. Ukija kimaneno nitakupiga. Ukinifanya nirudi studio niimbe kwa sababu yako.
Punchline zitakuvaa vizuri.
Tafuta zile ngoma zangu nilifanya miaka 20 iliyopita. Ndio utajua mimi ni nani. Ama uende ukaulize wewe uko fulani. Mimi ni nani? Ndio atakwambia.
Sawa bana, mimi nadhani hapo tushakifunga, lakini hebu wakumbushe kidogo mitandao ya kijamii kama kweli unataka.
Mimi TikTok utanipata kama abujubuju. Yaani mimi ni abujubuju Papa Bulo. Abujubuju Papa Bulo. Ukifika kwa Bulo utanipata. Kama una chuki na mimi njoo kwa Bulo. Niko na gang. Bulo gang. Watu wamechoka, wamepinda, waelewi lugha. Sasa afadhali usikie tu, ulegee, utulie, ukionana na mimi usalimie, shikamoo baba, waendeleaje na hali? Na nitakusalimia mwanangu na itaishia hapo. Wewe usiwahi pima.
Bwana usipime mtu mzima hapa, nakwambia ukishtuliwa vizuri lazima umeze jaba, sio bwana? Anyways, tuko mitaa ya Bulo. Bwana, big shout sana kwa wanangu wote wa Bulo ambao wanasikiliza, wana watch Captain Nyota TV. Tupatane kesho. Kesho tutakuwa na Echo ambaye kidogo leo tulikuwa tunamzungumzia hapa, tutakuwa naye watu wangu wa Junda kule, tunakuja huko, sio bwana?
Oza oza liloza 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 njoo. Kuna msanii wangu hapo Liloza. Yeah, njoo hapa ama mchukue kwa Ngoja Liloza njoo hapa.
Njoo. Au sio bana?
Sasa huyu ni ule ukijifanya wewe ni disi kwanza ya reply moja hatari.
Hebu acha leo wajibu leo moja kwa moja bwana, sio bwana?
Liloza.
Hebu wape kitambulisho mzee baba. Wape kitambulisho.
Yo, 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 yo.
Yeah, hiyo ndo star.
Au sio? Yo, nyota nyota.
Mambo
Au sio? Vitu vya master.
Wape mbili. Wape mbili tatu.
The thought had a limit. Walijidanganya niko mara sijachoka nazidi kuwachanganya. Wa kwanza si wa pili, sichoki kupambana, naenda race kila mida, riziki ishinde jana. Yao yao, shujaa nimeshafika balaa, minazipita tabasamu, malizi ya asili ya Mwafrika. Na waka mapicha picha hewani, minasikika vibe zangu, malizi utakula bila kupika.
Oh, sio.
Yo yo.
Wewe. Nimekuambia haya jaribu kujibu. Jibu. Jibu wewe kama una wazimu wewe.
Sana sana. It's a boy King Solfa kutoka kwa Bulo, Chicago Bulo, King of Chicago.
Yeah man.
I'm the chosen one, so punguza longolongo ama kula usongo cause na mwaga ubongo.
Au sio?
Tuburuze man, baadaye cheki michongo, akili kwa kisogo.
Ni msanii ambaye anafanya vizuri kabisa. Anyways, unaweza kumcheck kwenye mitandao ya kijamii jamaa. Hebu ambie tena pale kwenye muziki wako unapataje yani?
Pale YouTube ama kwa mitandao ya kijamii yote unapata kama King Solfa representing Double G Giriama Gang. Ukisikia wewe Tambola ndo sisi hao.
Yeah. Yeah man.
Wauni sikia tuelewi ile mbaya sana.
Wow. Tumepinda zaidi ya mosquito coil.
Waoni sio watu wazuri ujue. Big shout sana bana. Au sio bana? Anyways, endelea kutegea. Nimekwambia this is Captain Nyota TV, niko na Ian Pixel behind the cameras. Make sure kwamba kama unataka mapicha makali makali jamaa mcheki pale Instagram. Ni Ian Pixel.
Oh!
Oh.